Kumekuwa na mjadala mkubwa sana Oscar na Babu Cheche kuhusiana na goli au bao la ugenini. Wengine wanasema liwepo, wengine wanasema lisiwepo. Wengine wanasema likiwepo kwa sababu sasa hivi halijatufeva, kuna siku litakuja kutufeva liendelee kuwepo. Wengine wanasema lisiwepo kwa sababu lisingekuwepo sasa hivi tungekuwa tunaishangilia Simba. Kila mtu ana mtazamo wake. Vipi maoni yenu?
Ya, mimi nafikiri linatakiwa liwepo na lisiwepo. Unajua kwa nini? Kama likiwepo, wewe ambaye unapata advantage moja kwa moja linakuwa lipo katika upande wako, lakini ukikosa ile advantage linakuumiza. Lakini wenzetu barani Ulaya, kwa sababu ili goli kwao lilianzia mwaka 1956, lakini Juni 24 mwaka 2021 wakaamua kuliondosha ili walete ushindani wa haki, kwa maana kwamba ukiwa nyumbani unapambania nafasi, ukiwa ugenini unapambania nafasi. Lakini kwetu limekuja zaidi baada ya timu zetu kuweza kutolewa kutokana na faida hii ya bao la ugenini. Lakini Simba hawa hawa waliweza kuwatoa Power Dynamos kwa bao la ugenini, lakini jana wametolewa kwa bao la ugenini, na kila mtu anajaribu kuulizia kwamba ili bao halifai, ili bao kiukweli halifai kutokana na mazingira, kwa sababu ule ushindani unakuwa haupatikani, kwa sababu tayari ule mtu mwenye advantage anacheza kwa kurelax, mimi tayari ninalo bao langu la ugenini.
Yes. Anajua natoboa.
Kwa hiyo nafikiri kama CAF wataona waweze kulitoa, kwa sababu hata wakati wanatoa matokeo ya Simba na Ahli yale ya mwanzo waliandika kwamba hakuna bao la ugenini, ila kumbe kwenye kanuni lipo.
Yeah, ilivuma hiyo. Lipo.
Unajua, nimemsikiliza Babu Cheche na naheshimu maoni yake, lakini sisi hatuna timu,
Hatuna timu namaanisha nini?
hatuna timu zenye quality ya kwenda kushindana na hao giants wa Afrika na kuwa machampioni wa Afrika, na badala yake tunadhani kwamba goli la ugenini linatuumiza kwa bahati mbaya. Goli la ugenini linatuumiza kwa sababu hatuna ubora kwenye mazingira mengine ambayo tumekuwa na ubora mkubwa kuliko opponent wetu, tumequalify. Na Babu Cheche kazungumza issue ya Power Dynamos. So ukicheza na Power Dynamos kwa sababu unamzidi uwezo, una benefit kutokana na goli la ugenini. Ukicheza na Ahly ambaye anakuzidi uwezo, unafungwa kwa sababu ya goli la ugenini. Na barani Ulaya, unajua kwa nini wameliondoa? Wenzetu wamefika kwenye level ya kuwa na fair ground kwenye ushindani. Sisi Afrika bado, sisi mpira wetu una dhuluma kubwa bado. Na ndio maana limewekwa goli la ugenini, kwa sababu mechi za ugenini barani Afrika ni vita. Unakwenda kupigana sana nje ya uwanja, kuanzia kwenye usafiri wenyewe. Unaweza ukawa unaondoka unaenda kucheza Afrika, connection unaifanya Ulaya au Asia. Unalazimika utoke Dar es Salaam uende Dubai, ambao ni falme za Kiarabu huko Asia, au uende Uturuki ambako ni Ulaya, halafu unarudi Afrika. Kuanzia usafiri, fairness yenyewe uwanjani, michezo ya hovyo hovyo nje ya uwanja, unanielewa? Hii yote ndio inaleta sasa uwiano sahihi kwamba kama ulipigwa buti kule na wewe njoo upige kwako tumpate bingwa. Unanielewa? So Ulaya wameshakuwa kwenye level moja ya ushindani, ndio maana kwao goli la ugenini hali make sense. Kwa hiyo kwetu sisi, kwa sababu hatuna mizania sawa sawa ya ushindani, tunalihitaji hili goli. Umecheza na Ahly hapo Benjamin Mkapa Stadium, mbona usimfunge 4? Kwa nini usimfunge 5?
Uko nyumbani.
Ili uende nyumbani ukamalize shughuli. Yanga alicheza hapa dhidi ya USM Alger. Yanga akafungwa Benjamin Mkapa 2-1.
Yeah, 2-1.
Akaenda away akashinda 1-0. Unakuja unalalamika goli la ugenini. Yanga itakiwa ashinde hapa kwa Mkapa, goli za kutosha hapa. Kwa hiyo kwa sababu hatuna fairness kwenye ushindani wa kwetu, ndio maana hili goli, if you ask me, hili goli liendelee kubakia.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.